Kutoa mtaa wa kwanza ukahamia mtaa wa 10, hiki kitu gani? Yaani mtaa mzima ule wanajua ulichokuwa unataka kukifanya. Kwa kitu gani hasa yani kilichokufurahisha kwa huyo mwanaume ambaye alikushauri kwenda kumzika huyu mtoto? Yaani ukamteketeze mwanao wa kumzaa. Yaani sio kwamba ulienda ukamuokota au ulipewa. Ukampigia miezi 9 tumboni, ukaenda ukamzaa leba tena kwa uchungu. Kwa kitu gani hasa? Amekosa nini huyu mtoto mpaka ukamwangamize? Yaani huyo mwanaume ambaye uliona wewe ni mtamu kama sukari, na siku zote mchumia juani hulia kivulini, eh? Wewe ulitegemea kama huyo bwana amemkataa huyu mtoto, ulitegemea hizo mali sijui hizo pesa zije tu vup, eh? Hii ndio ilikuwa riziki yako ya baadaye, eh? Haya, unajipya? Sema kama unajipya. Yaani mtaani kote kule ulipoondoka, usizani umekimbia tatizo. Kila mtu anajua. Yaani hiyo ni aibu ambayo haitofichika kwako milele. Labda uondoke kwenye hii dunia.
Na rafiki yangu, sio kama nimefanya kitu makusudi. Yaani mimi mwenyewe najishangaa sana kwa nini nilifanya hivyo. Itakuwa tu kisindikizo tu labda shetani alinipitia, lakini hata mimi mwenyewe najilaumu sana. Yaani nikikaa nikifikiria na yaani sipati jibu mpaka leo ni yaani sipati jibu wala sielewi.
Una hata haya. Eti haikuingia akilini hata kidogo. Wewe ukimwona shetani utamjua? Eh? Au ukiletewa hiyo akili iliyochanganyikiwa hapa, utaivaa wewe? Unaijua hata hiyo akili? Ulikuwa unataka ndoa, sasa hivi imekutia doa. Tena wewe sidhani hata kama unastahili kukaa kwenye hii jamii. Yaani kama ingekuwa ni kwenye ufalme watu tungekutilia mbali. Yaani tungekufutilia mbali kabisa. Na tena una bahati wewe. Yaani kama unajua, nenda kanisani ukasali. Tena mshukuru Mwenyezi Mungu sana, kwa sababu huu muda tunaoongea hivi, nahisi ungekuwa unaongelea kule Segerea.
Na hata kuhama kule sio kama nimehama ajili ya aibu. Nimehama tu nikae mbali na mwanangu, nilee, nimlee, nifanye biashara zangu, sababu hata yule mwanaume ambaye alimkataa mtoto sitaki tena, maana atanisumbua. Na nikasema tu nihame. Hata yule mwanaume alioniambia nimchimbie mtoto nimzike, sitaki tena. Ndio maana nimeamua nije peke yangu huku nikae tu peke yangu nilee mwanangu.
Yaani hizo ni aibu, tena sio aibu ndogo, ni aibu kubwa sana. Eh? Mtoto huyu alikosa nini wewe? Ulishindwa hata kumkorogea uji wa ule wa muhogo akanywa huyu mtoto. Hebu muangalie maskini. Odi. Odi.
Nani?
Mie.
Eh? Ehe. Kulikoni?
Samahani, ni ajili ya kuomba samahani, naomba unisamehe.
Samahani. Ehe, baada ya kukusamehe?
Mimi bado nakupenda Maki, nisamehe, hakuna mwingine karibu.
Aise. Mimi nafikiri swala la kukusamehe halina shida. Lakini swala la mimi na wewe kuendelea kimahusiano au karibu wa mimi na wewe tena, hilo swala unatakiwa kusahau kabisa. Sihitaji ukaribu na wewe, sihitaji mahusiano yoyote na wewe.
Tafadhali nakuomba uondoke kiusalama.
Maki, naomba unisamehe.
Nilishakwambia swala la kukusamehe halina shida, lakini sitaki ukaribu na wewe wala sitaki mahusiano na wewe. Lakini kikubwa zaidi, sitaki tena miguu yako utie hapa. Sitaki ufike hapa tena. Unanielewa ninachokizungumza?
Maki, mimi nakupenda, naomba unisamehe.
Eh? Wewe bwana usinitilie uchulo. Usinitilie uchulo. Inuka, inuka. Hivi unashindwa kumpigia magoti Mungu wako ambaye unamkosea, unakuja kunipigia magoti mimi nitakusaidia nini? Wewe bwana wewe. Hebu hebu hebu. Haya. Safari. Haya haya. Uliko ingia ndio huko uondoke. Ah, nikusamehe kwa kosa gani bwana? Hebu nenda. Nenda nenda. Huku, usio huku. Uliko ingia ndio uende huko. Haya. Haya. Na hiyo mwanzo na mwisho kutia mguu wako hapa. Nisikuone.
Maki vipi?
Huyu binti bwana mimi nimeshamueleza mara nyingi tu. Sawa, sitaki mahusiano naye, sitaki ukaribu naye, lakini pia sitaki atie mguu wake hapa. Sasa kinachomleta hapa kitu gani?
Maki unakosea. Huyu ni mtoto wa kike. Angalia pia na mtoto. Kwa nini msikae mkaongea akaisha?
Sasa mimi nikae nizungumze naye kitu gani huko? Kazilo no, rafiki yangu, nafikiri na sasa urafiki wetu unataka uyumbe. Mimi na wewe tunaheshimiana, mimi na wewe ni marafiki wa muda mrefu. Urafiki wetu usije ukavunjika kwa sababu ya upumbavu wa huyu. Hamna ambacho wewe ukifahamu kuhusu huyu binti. Kwa kifupi mimi sitaki yeye akanyage hapa, sitaki ukaribu naye. Kama swala la msamaha Mungu mimi ananisamehe, nimeshamsamehe. Sitaki ukaribu naye, sitaki mahusiano naye. Na asitie mguu wake hapa. Ondoka.
Maki nisikilize mimi bwana.
Sina cha kusikiliza. Sina.
Maki.
Sina cha kusikiliza.
Usijali, mimi nitaongea naye sawa? Wewe nenda.
Ni kweli tumeandikiwa kuzaa kwa uchungu, lakini mbona kwangu machungu yamezidi? Nimekuwa wa mikosi kila kukicha, shida, dhiki, jua, mvua, vyote vya kwangu. E Mungu, nihurumie mja wako, na kama kuna sehemu nimekosea, basi naomba nisamehe.
Za kazi.
Ah, salama.
Samahani, nilikuwa na maongezi na wewe kidogo.
Mimi? Endelea mwanangu kama kawaida. Karibu.
Asante.
Yeah.
Nilikuwa na maongezi na wewe, sio tukazungumza kidogo.
Karibu.
Asante.
Ndio, karibu.
Asante. Ndio. Mimi nafikiri labda ingependeza zaidi kama ningeanza kujitambulisha. Mimi ninaitwa Maki. Nimetoka huko Kiloleni huko mitaa kwa Mapande. Lengo langu kubwa kutafuta, maana imekuwa ni siku kadhaa kidogo. Nimekutafuta ndugu yangu ili tuweze kuzungumza mambo mawili matatu sisi kama vijana. Na imani kabisa kwamba wewe ndio baba mzazi wa Munir, yule mtoto ambaye ulizaa na Nyamizi. Kwa hiyo lengo langu kubwa hasa la kuamua kukufuata wewe, nilikuwa nataka nije nikushauri kama kijana mwenzangu, maana sisi ni binadamu, kuna sehemu pengine umeteleza. Kwa hiyo lengo letu sisi au lengo langu mimi ni kukushauri wewe uende ukamchukue yule mtoto na mama yake, maana maisha ambayo wanayoishi kiukweli maisha magumu sana, wanaishi maisha magumu sana, yanaumiza sana. Na nimeamua kuja kukwambia wewe, haina maana kwamba labda mimi nilishindwa kuwasaidia, hapana. Nilikuwa nataka nimuoe kabisa, sio tu kuishi naye, nimuoe kabisa yule Nyamizi. Lakini sasa kuna baadhi ya mitihani, kuna baadhi ya vitu ambavyo nilifanya kwake kama mitego hivi au mitihani, lakini yeye ikawa imemshinda. Lakini baada ya kupeleleza nikafahamu kabisa kwamba wewe ndio baba mzazi sasa wa yule mtoto. Kwa hiyo nimekuja kukushauri ndugu yangu. Hebu jaribu kurudi kwa Mungu wako, jaribu kurudisha moyo wako nyuma. Hebu nenda kamchukua yule mtoto na mama yake. Kiukweli maisha wanayoishi yanasikitisha, yanauma sana.
Hivi blaza, nikuulize swali. Unanifahamu mimi?
Na ndio maana nikaamua kukufuata, kuja kukushauri uende ukalee damu yako.
Unanifahamu vizuri?
Japo sio sana, lakini kwa maelekezo niliyopata, wewe ndio baba mzazi wa yule mtoto.
Sasa nikwambie jambo moja. Ninadhani utakuwa umepotea njia.
Hapana ndugu yangu, hapana. Na hakika kabisa kwamba ndio baba mzazi wa yule mtoto.
Utakuwa umepotea njia. Hivi kama uliona yule mtoto ana umuhimu wa kuendelea kuishi, kwa nini hujataka kuishi naye? Kwa nini hujataka kumsaidia? Kwa nini hujataka kumsaidia mama yake?
Sio kwamba nimeshindwa, lakini baada ya kugundua kwamba wewe ndio baba mzazi wa yule mtoto, una haki zote za kuishi na yule mtoto.
Hata na wewe pia vile vile unaweza kuwa babake mzazi. Mimi nimekuona umependezea hivyo, nikajua unaniletea mchongo wa kazi. Tena nitaingiza pesa asubuhi yote mapema, nitaingiza mchongo wa maana. Kumbe unaniletea upuuzi kama huo, rafiki yangu.
Sio upuuzi ndugu yangu.
Huo ni upuuzi. Laiti kama umeona yule mtoto ana umuhimu wa kuweza kuendelea kuishi, ungemchukua ukaishi naye. Lakini sio kuniletea maneno meusi kama hayo. Mimi nilijua unaniletea michongo ya hela, rafiki yangu.
Sikuja kwa lengo baya ndugu yangu. Nimekuja kwa lengo zuri tu. Tushauriane sisi kama vijana, ndio maana nikakuta pembeni tuongee. Ile ni damu yako ndugu yangu. Mimi
Huo bwana blaza, tuheshimiane. Huo ni upuuzi umeniletea bwana. Hata kama damu yangu mimi, sawa, sijakataa. Na wewe inaweza ikawa damu yako pia vile vile. Yule ni mwanamke. Una uhakika gani ya kwamba yule mtoto ni wa kwangu mimi?
Kiukweli uoga siku zote nao mama. Na mimi nimeyapata kutoka kule kule upande wa pili.
Basi na wewe unaweza ukawa pia vile vile baba wa mtoto. Sawa blaza?
Lakini mimi sikuja kwa lengo baya.
Na kuomba uondoke.
Mimi sikuja kwa ugomvi ndugu yangu.
Hujaja kwa ugomvi, ila naona ya kwamba umeletea mambo meusi. Sawa? Na mimi sitaki hizo vitu kuanzia leo hiyo mwanzo na mwisho. Sitaki tena kuona hapa katika himaya yangu.
Ndugu yangu, na wewe na huna dini ndugu yangu.
Sasa sikiliza nikwambie hivi. Nitakupiga na nyundo sasa kama ukitaka kuendelea mambo hayo.
Ndugu yangu, acha tu. Ila sio fresh ndugu yangu.
Ah, umeleta mambo meusi bwana.
Damu yako.
Tuheshimiane blaza. Hivi mambo gani haya?
Kwa nini kila siku ni mimi tu? Kwa nini kila siku matatizo yananiandama mimi tu? Maisha yangu yenyewe ni ya shida, ikizingatia hapa mjini sina baba, sina mama wala sina ndugu yoyote. Kinachoniuma zaidi ni kwamba sina maana kwamba nimekataa mtoto, ila maisha tu ndio yanafanya mpaka nishindwe kumhudumia mtoto. Nahisi nimebeba mzigo mzito sana kichwani kwangu na sijui wapi pa kushushia. Mimi Ambush, maisha haya ni mpaka lini? Nahisi na nyota ya punda. Maisha yangu yanaishia ni kubeba mizigo kila hatua. Waswahili wanasema kwamba kuzaliwa maskini sio dhambi, ila dhambi kufa maskini.
Kwa nini iwe kwangu tu? Lazima nifanye kitu. Ndiyo.
Mboga mboga jamani, mboga mboga. Mboga mboga. Ah, dada. Mboga mboga jamani, mboga mboga. Mchicha, Chinese, tembele. Mboga mboga jamani. Mboga. Mboga mboga. Jamani, mboga mboga na mchicha na tembele na Chinese. Ah, jamani, mboga mboga jamani, mboga mboga. Chinese na mchicha na tembele, mboga mboga jamani, mboga.
Ina maana shemeji yangu Nyamizi amefikia hatua ya kuuza mboga mboga? Maskini ya Mungu. Pole sana shemeji yangu kwa nayo kukuta.
Habari yako shemeji?
Salama tu, kwema?
Kwema.
Mzima.
Mzima.
Shemeji, kulikoni kufikia huku kweli kuuza mboga za majani?
Ndio shemeji, changamoto tu za maisha.
Pole sana.
Asante.
Na kuna matatizo yako mengine yale. Rafiki yako naye aliniambia. Pole.
Yashapita yale.
Sawa, lakini nilikuwa na ushauri kwako. Yaani kuhusiana na mwanao, naomba upambane. Sawa?
Sawa.
Yaani kama kuna tatizo lolote, yaani kuna changamoto gani unapitia au kuna zingine ambazo hizo ulizopitia, jitahidi kupambana. Sawa?
Sawa.
Na hata kama utashindwa labda kiuwezo, nitafute, nitakusaidia. Sawa? Lakini kama utaona ni ngumu kunifuata mimi, unaweza kumfuata hata rafiki yako ukamwambia, atanambia pia.
Sawa. Aya.
Poa. Kazi njema.
Aya.
Naona unahitaji utajiri kijana.
Ndiyo baba.
Mimi ndo mganga Koba Koba Koboa kutoka Sumbawanga, wananijua.
Ndiyo baba. Maana nimeshangaika sana. Nina hali ngumu mno ya kimaisha. Lakini hapa nimekuja uweze kunisaidia.
Utaweza lakini. Nakuona kijana, una mtoto wa kiume.
Babu, umejuaje?
Sisi tunaona Ganga Koba kutoka Sumbawanga kule. Wananijua, habari zangu wanazo. Ukishindwa kupona hapa, mwingine huwezi kupona.
Babu nisaidie.
Kwa kuwa unahitaji utajiri, inahitajika kafara ya damu, kafara ya damu, na si kafara nyingine, ni kafara ya huyo mwanao, mtoto wa kiume.
Babu, hivi hamna njia nyingine tofauti na hiyo?
Hakuna njia nyingine, hakuna njia nyingine tofauti na hiyo. Wewe si unahitaji utajiri?
Ndio.
Cheche kule, cheche kubisa kubisa, langa nyanga tinanga. Unatakiwa umlete hapa huyo mwanao, atakufa baada ya kuzikwa, baada ya siku 7. Inatakiwa tukamfukue, na hiyo kazi nitaifanya mimi mwenyewe, na ule mwili nitauleta hapa. Baada ya hapo, wale wadudu wanaotoka katika mwili wake ndio itakuwa mafanikio yako. Ndio pesa zitakuja kwako nyingi, 100% utakuwa tajiri mkubwa sana. Baada ya kumleta ule mtoto hapa, ndio masharti mengine nitakwambia.
Sawa babu, mimi nitajitahidi katika hilo.
Huyu mwanamke atakuwa kaenda wapi? Maana sio kawaida yake kuondoka na kuacha kafunga hivi. Hii inaleta picha gani? Ina maana amehama au? Sawa, itanibidi nimtafute Omi, maana yeye ndo atakayenisaidia kumpata Nyamizi.
Bwana Omi, Omi. Sasa hizi ndugu yangu.
Hamrushi.
Nilikuwa nakuomba nje mara moja tuweze kuzungumza.
Mimi?
Ndio.
Unaniomba mimi? Wewe nenda bwana.
Nakuomba nje mara moja tuweze kuzungumza, nina matatizo shehe wangu. Sote wanaume nina matatizo, naomba unisikilize.
Wewe unataka kuongea na mimi nini? Huna cha kuongea na mimi ndugu yangu, wewe sepa.
Usinifanyie hivyo bwana, nakuomba. Tafadhali. Njoo nje mara moja tuweze kuzungumza. Ndio. Samahani kwa usumbufu. Nilikuwa naomba unisamehe ndugu yangu. Nimejikuta mimi ni mkosefu kwako. Hivyo basi nimekuja hapa kwa kutaka msamaha. Kama mwanadamu nimejitambua wapi lipo kosa langu na nimekuja kujikosoa kwako.
Mimi nafikiri Bwana Amrushi, haina haja ya wewe kuzungumza maneno mengi, kuongea sana. Ingali umeshaonyesha kwamba namna gani wewe umekiri kosa lako. Nafikiri kwangu mimi haina shida. Sawa? Na mimi nikiwa kama binadamu sihitaji sana kuzungusha mambo haya yawe makubwa. Hakuna tabu. Lakini sidhani kama uwepo wako wewe hapa kutakuwa kuko bure. Lazima kutakuwa kuna sababu. Zungumza.
Ndio. Shida yangu kubwa kwako nilikuwa naomba unielekeze ni wapi naweza nikampata Nyamizi. Nina shida naye kubwa kubwa mno.
Yeah. Unajua? Cha kwanza kwanza nafurahi. Afu naamini moja kwa moja utakuwa umebadilika ndugu yangu. Lakini kuhusiana na Nyamizi siwezi kuongopa kwamba ni wapi anapatikana. Yaani mimi kufahamu moja kwa moja sifahamu. Lakini kuna siku nilikuwa natoka mitaa ya Isevya. Mitaa Isevya kwa kina Kado kule. Kule ndo nilikutana naye Nyamizi na alikuwa anauza mboga. Kwa kama utaweza kwenda mitaa ile tena hususan mida hii ndo huwa anapita pita sana kwa sababu mida yenyewe nilokutana naye mimi kama mida hii hapa hivi.
Mimi nilikuwa napendelea niende kumuona hata ikiwezekana hata leo jioni au hata sasa hivi nikitoka hapa niende nikamtafuta.
Vizuri sasa hivi kwa sababu yeye hiyo siku ambayo tumekutana naye ilikuwa ni mida hii.
Nashukuru sana.
Usiwaze. Sawa bwana.
Ndio.
Sema umedhihirisha sasa hivi umepatikana. Oya wewe bwana, mimi niko ndani, si unajua ofisi.
Ndio. Waomie, tuko pamoja mwanangu.
Oya.
Amrushi, umefuata nini kwangu? Na nani ambaye alikuelekeza mimi naishi hapa?
Najua fika ya kwamba mimi ni mkosefu kwako, na niseme tu ya kwamba nijiite mwanaume mjinga mbele zako. Hivyo nilikuwa nimekuja kukuomba msamaha.
Sitaki hata kukusikiliza tena, ukae kimya. Njia aliyotokea naomba ndio urudie.
Nyamizi, kilikuwa jambo.
Wewe una kizazi wewe? Kwanza ngoja, una kizazi?
Nyamizi, naomba unisikilize japo kwa dakika mbili tu, natumai utanielewa. Nyamizi, mimi kile nilichokifanya sikukifanya kwa sababu ya kupendekezwa au kwa sababu ya sijui, yani hata nikwambie nini. Yani kile mimi nilikifanya, yani ni kwamba kulikuwepo na nguvu ambayo ilikuwa ikinisukuma ndani yangu mimi niweze kufanya lile jambo. Ila kwa sasa mimi ni mtu mwema kwako.
Mwanaume una haya, una mshipa wa aibu wala nini? Tena nakwambia hivi, ukome tena ukome.
Nyamizi, nakuomba unisikilize.
Sitaki, naomba kaa kimya.
Nakuomba unisikilize. Nilikuwa nimekuja ili tuweze kumlea mtoto wetu.
Hey. Mtoto?
Ndio.
Wewe umezaa na mimi?
Ndio.
Wewe una kizazi wewe? Nakuuliza wewe una kizazi au wewe umezaa na mimi? Hivi una akili kweli wewe? Nadhani hauna akili wewe. Wewe hauna akili sana, kwambie hivi. Toka. Toka.
Nyamizi, nilikuwa naomba tuweze kuweza kumlea mtoto Nyamizi.
Kulea mtoto. Mtoto ameshakufa.
Unasema?
Hujasikia? Nirudie rudie mara 10 na ubili. Kwanza huyo mtoto unaosema, sikuwa nakwambia mtoto anaumwa, wewe unasema oh sijui mimi sina mtoto.
Sasa hivi unakuja nimekuja kulea mtoto. Una akili timamu wewe? Mtoto ameshakufa. Narudia tena. Kwa naomba
Jamani, huyu mtoto mpaka analia hivi, wewe uko wapi?